Vijana hatuna mengi ya kusema zaidi ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na tunamshukuru kwa sababu Mheshimiwa Rais ametimiza maono ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu alisema madini haya yatachimbwa pale Watanzania watakapokuwa wamepata teknolojia. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo sisi wachimbaji vijana tunapata leseni tunazopewa na Mheshimiwa Rais, na ukipima ukaangalia duniani, Tanzania ni nchi pekee ambayo ina rasilimali nyingi za madini lakini hamna vurugu. Ni nchi yenye amani, ni nchi yenye utulivu. Tanzania ndo nchi pekee unayoweza kupata leseni ya madini kwa 500,000 tu. Tanzania ndio nchi pekee, zamani tulikuwa tunalia teknolojia teknolojia, Mwalimu alisema. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi vijana hawalii teknolojia. Sasa hivi vijana wachimbaji hawalii ajira. Sasa hivi vijana wachimbaji wana furaha. Ukiwaona hapa wamekesha tangia jana usiku, wanashukuru, wanacheza, wana furaha. Ni kwa sababu ya maono ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameyatimiza, ambayo baba wa taifa aliyaona akayasema, lakini leo yameishi na yanaendelezwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi napenda kusema kwamba hii sekta ya madini ni sekta ambayo inaweza ikaishi miaka 300 hadi miaka 500. Babangu mmoja huwa anapenda kusema, mwanangu, uchumi unaandaliwa, taifa limejiandaa, viongozi wetu wamepambana, sekta ya madini wametuandalia. Basi sisi vijana tunasema kwa kuwa sekta imeandaliwa, sisi tunajipanga, tupewe leseni na tutahakikisha tunalipa kodi, na Tanzania hii itakuwa ndio kitovu cha sayansi, teknolojia na maendeleo. Kupitia vijana sisi tumewezeshwa, lakini waliowezeshwa zaidi ni vizazi vyetu vinavyokuja. Mwalimu aliongea, basi na sisi Mheshimiwa mgeni rasmi tuna zawadi kidogo kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Naomba vijana wenzangu, viongozi wenzangu wailete hiyo zawadi. Dakika mbili tu.
Kuna ardhi inayobeba utajiri na kuna watu wanaoibua maarifa kutoka kwenye ardhi hiyo. Katika moyo wa mkoa wa Shinyanga kuna chuo kilichoanzishwa kwa dhamira ya kipekee, Earth Science Institute of Shinyanga, chuo cha madini Shinyanga, mahali ambapo mawe hugeuka maarifa na vijana wa kawaida hugeuka wataalamu wa kipekee.
Quality is our first priority ni kauli mbiu yetu ambayo tunaishi nayo siku zote, kwa maana ya kwamba tunazingatia ubora zaidi na ndio kipaumbele chetu, na ubora huu tunaugusa katika nyanja pekee kubwa ya kitaaluma. Katika taaluma hii, ili kuweza kukidhi mahitaji hayo ya ubora, kwanza tunajikita zaidi katika mafunzo ya kivitendo. Tunazo maabara za kutosha, nao vifaa vya kutosha kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata elimu ya kivitendo zaidi ambayo ndio inahitajika kwa asilimia kubwa katika ulimwengu wa soko.
Chuo cha Madini Shinyanga tunatoa kozi tatu. Ya kwanza ni kozi ya Exploration and Mining Geology ambayo inahusiana na utafiti na uchimbaji madini. Lakini kozi ya pili ni Petroleum Geology ambayo inahusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi, na kozi ya tatu ni Mineral Processing ambayo inahusika na uchenjuaji madini. Kozi hizi zote mbili zinatolewa kwa ngazi ya cheti na diploma katika chuo chetu cha madini Shinyanga.
Yeyote atakayefanikiwa kupita mikono ya Chuo cha Madini Shinyanga hawezi kuondoka kwa kubahatisha. Tutahakikisha tumemfua vya kutosha, tumemjenga vya kutosha, tumempa uwezo wa kutosha na tumempa exposure ya industry za kutosha kuhakikisha kwamba ana ujuzi na uelewa wa kutosha kwenye elimu hii ya mambo ya madini.
Earth Science Institute of Shinyanga hatufundishi tu kozi, tunahudumia ndoto. Tunatengeneza daraja kati ya elimu na ajira, kati ya udadisi na ugunduzi. Ikiwa wewe ni kijana mwenye kiu ya maarifa, mtu anayetaka kusoma kwa vitendo, mzalendo anayetaka kushiriki kwenye uchumi wa taifa, karibu Earth Science Institute of Shinyanga. Karibu Chuo cha Madini Shinyanga, mahali ambapo ubora ni msingi wetu.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.